Kufika viwango vile vya kimataifa, na pia ina lengo la kuweka, kama walivyokuwa watu wengine wanalenga kuweka marathon yetu au nchi yetu katika hali ambayo ilikuwa kiriadha zamani. Nchi yetu zamani miaka 80 ilikuwa imeshine. Kuna watu kama kina Juma Ikangaa, kina Seleman Nyambui, kina Philbert Bayi, hao ni wanariadha walioheshimisha nchi na waliweza kuipa heshima mpaka leo, na wapo wengine sasa hivi kuna kina Alphonce Simbu. Kwa hiyo hao wote kina Geae ni watu ambao wanaipaisha bendera yetu, na sisi tupo nyuma yao kwa kuandaa shughuli na zawadi za kuwapa ili vipaji vao vizidi kukua. Ndugu wageni waalikwa na mgeni rasmi, napenda kutoa kidogo taarifa fupi kuhusiana na hii mbio, jinsi gani ambavyo inaenda kufanyika na taratibu zake jinsi zilivyo na kwa ujumla. Hii mbio inatarajia kufanyika tarehe 21 mwezi wa 4. Itafanyika katika viwanja vya Coco Beach pale pembeni ya parking ya Wavuvi Camp, ndio uwanja ambao maarufu tuliofanya mwaka jana. Lakini hii mbio ina categories tatu. Itakuwa na 21.1 kilometers ambayo ni half marathon, itakuwa na 10 kilometer ambayo tunaipenda kuita corporate marathon au corporate run, lakini pia itakuwa na 5 kilometers kwa ajili ya wale ambao wanapasha misuli kidogo tu, hawaendi mbali. Hii mbio itapoanzia Coco itatoka pale kwenda katika daraja la Tanzanite, kivutio kikubwa kabisa ambacho kipo baharini, zawadi tulioachiwa na mpenda wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ndio tutapita pale kwa ajili ya kuendelea kuienzi na kuenjoy mandhari yake. Hii mbio ikitoka pale itaenda moja kwa moja mpaka makutano ya barabara ya Bibi Titi Mohamed pamoja na makutano ya Nyerere, Mwalimu Nyerere. Inapokutana barabara ya Mwalimu Nyerere na Bibi Titi ndipo ambapo itageuzia. Watageuza kuja na barabara upande wa pili mpaka watarudi pale uwanjani tena. Kote humu wakipita wataona mandhari mazuri ya Dar es Salaam jinsi ilivyo, magorofa yaliyokuwepo mjini, publicity ya mjini, watu ambao watu mjini wataweza kuachia wale washangiliaji. Kwa hiyo ni ruti ambayo inawapa wakimbiaji hamasa na kuhamasishwa na raia ambao walikuwa wanajua au hawajui kama mbio ipo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wakimbiaji walijue kwamba ni mbio ambayo inapita kule ambako wataweza kuuza sura, wataweza kuonekana na piga picha ambazo zinakaa vizuri kwa kumbukumbu zao. Lakini pia hii mbio imezingatia usalama kama zilivyo mbio zingine. Usalama ni kitu cha msingi sana katika mchezo huu wa riadha, kwa sababu ni mbio ambazo zinakimbia barabarani. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa jeshi la polisi kwa kutusaidia na kushirikiana na sisi kulinda usalama barabarani wa wakimbiaji katika misimu yote mitatu, lakini pia kwa sapoti wanaotoa kwa mbio zingine zote ambazo huwa zinakimbia barabarani. Hongera sana jeshi la polisi, na tunaomba tuendelee kushirikiana hivyo hivyo. Dhumuni kubwa la kuifanya hii kufanya huu uzinduzi tarehe 27 ni kuenda sambamba na katika hafla zinazoendelea nchini mbalimbali, yaani nchi hii hapa Tanzania sehemu mbalimbali za kumpongeza mama. Sehemu mbalimbali watu wameandaa shughuli mbalimbali za kumpongeza mama, na sisi tumeunga mkono kwa mmoja wao kwa kuweka uzinduzi tarehe hii ya leo. Kwa hiyo mgeni rasmi na wageni waalikwa, tunakuja kutaja sasa ile zawadi ambayo watu wamekuwa wakiisubiria. Kuna gari hapo kutoka Magari Motors, sijui umeiona.
Naomba waandishi wa habari.